Ni zaidi ya waumini 500 wa Kristo kisiwani Pemba leo hii wamo ndani kwa Makonyo wakijadili huku wakihimizwa kuishi kwa amani. Viongozi wa makanisa ambao tumezungumza nao wamewataka waumini kuendelea kuitunza amani iliyopo ili kuona kwamba ule Ukristo ndani ya jamii unakwenda kuwa ni chachu.
Mimi naitwa Padre Esau Mhecha, natokea Anglican Wete. Ili kutaniko la Wakristo wa Pemba kwanza limetoa motivation kwa Wakristo, limehamasisha kwamba wamefika mara wanajuana vizuri, wamefahamiana vizuri. Sasa hii ni moja motivation. Kwa maana hiyo sasa tukitoka hapa, kwa sababu wametoa hamasa, nina hakika kabisa kwamba Wakristo watakuwa wako vizuri kwenye dhana ile ya pamoja ya muunganiko. Ninaamini kabisa kila watu kwenye makanisa yao wameiona hiyo na watakuwa na hamasa kubwa ya kutaka tena kukutana kwa mara nyingine, si tu kwa maana ya kujuana, lakini kubwa zaidi ni ile kushirikishana neno la Mungu na kuimarisha umoja zaidi wa Wakristo katika kisiwa hiki cha Pemba. Kwa hiyo tukitoka hapa, mimi kama padri, mimi naamini kabisa imenipa hamasa kubwa na pia itatoa mwongozo wa kuwafundisha pia Wakristo wetu juu ya hiyo hali, yani waone pia kwamba kumbe kuna jambo la msingi sana kukutana pamoja na kujuana pia. Unaona, ni jambo la msingi yenyewe pia inapelekea kutengeneza upendo zaidi. Nadhani mfundishaji amezungumzia habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi fulani, lakini pia katika upendo pia na katika utakaso. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yamkini ya kutokea, lakini leo tumeyasikia. Basi Wakristo wote wamepata faida pia kuyasikia hayo. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba basi Wakristo wa Pemba waendelee kuona hiyo hali ni nzuri, yani ili kutaniko lenyewe lina manufaa kwa Wakristo wa Pemba linalopelekea kujuana vizuri na kufanya muunganiko uwe mzuri, lakini pia ile hamasa ya uamsho kweli kama vile mwalimu alivyosema.
Kwa majina naitwa Mchungaji Pasco Nkuba kutoka kanisa la RGC Chake Chake Pemba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa na nafasi adhimu ya kuweza kukusanyika katika kongamano hili ambalo ni la maana sana katika kisiwa cha Pemba. Kongamano hili limejumlisha madhehebu tofauti yaliyoko katika kisiwa cha Pemba na tumepata neno zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Professor Reverend Bonjpe kutoka Korea Kusini, na kikubwa zaidi amesisitiza kuwa na umoja na upendo baina ya ndugu na ndugu, baina ya jirani na jirani, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Tunapoishi kwa upendo katika jamii, magomvi hayawezi kutokea wala mafarakano. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa hilo, na Wakristo tunatoka na nia moja sasa, tukaanze kuonesha ule upendo kwenye jamii zetu, kila moja katika nafasi yake, ikiwa ni mashuleni, ikiwa ni kwenye jamii ama sekta yote ile, akadhihirisha upendo ambao Yesu Kristo alilipenda kanisa hata akawa yuko tayari kufa kwa ajili ya wenye dhambi.
Kwa majina naitwa Palishirika Juliet. Mimi natumika katika kanisa la KKKT Pemba. Kipekee kupitia kongamano hili leo, mimi kwanza ninamshukuru Mungu aliye sababu ya yote, lakini pia ninawashukuru wenzetu wa Korea ambao wameona kuna umuhimu wa kutukusanya Wakristo wote kwa pamoja, jambo ambalo kwenye visiwa vya Pemba limekuwa ni gumu. Na sasa sisi watumishi kwetu limekutupa changamoto kwamba hata wenzetu wameanzisha, lakini hata kama wao watakuwa hawapo, inatubidi tutafute jitihada ili kuweza kuwakusanya Wakristo kwa pamoja, kutengeneza mahusiano, lakini pia kuwafundisha zaidi Mkristo anapaswa kufanya nini katika Pemba.